Kando kando mwa Bahari ya Hindi, kilomita 326 kutoka katikati ya jiji la kibiashara Dar es Salaam. Kuna fukwe nzuri na za kuvutia huku zikipambwa kwa mchanga mweupe juu ya mgongo wake. Hapa nazungumzia eneo kubwa na la kibiashara kwa karne nyingi zilizopita. Si mji mwingine bali ni mji wa Kilwa. Historia inataja kuwa mji huu uliundwa karne ya 10 baada ya Kristu, huku wakazi wa mji huu wakiwa ni Waswahili halisi. Kabla ujio wa wageni, Waswahili wa Kilwa walikuwa wakiongozwa na utawala wa chifu. Chifu huyo aliyotambulika kwa jina la Chifu Mnimbo. Uhuru wa Waswahili wa Kilwa ulianza kuingia mashakani mara tu baada ya ujio wa wageni kutoka sehemu tofauti duniani. Wageni walitokea Uarabuni na Asia, wakiwemo Washirazi kutoka Iran, Wajemi kutoka Iraq, Wamalindi, Wareno, Warumi, Wajerumani na baadaye Waingereza. Hapa unasadiki ule msemo usemao vipepeo hufuata maeneo yenye maua. Msemo huu unajionyesha kipindi wageni wote kutoka sehemu tofauti kumiminika na kuingia katika mji wa Kilwa kwa kutambua fursa zilizopo katika mji huu kama vile fursa za kibiashara. Mji wa Kilwa ulikuwa maarufu kwa biashara. Biashara hizo ni pamoja na pembe za ndovu, dhahabu, nta, asali, mbao pamoja na mazao mengine ya thamani. Pia mji wa Kilwa haukuwa nyuma katika suala la kiutamaduni, ambapo sanaa, usanifu wa majengo ya kihistoria kama vile makumbusho ya Kilwa Kisiwani na jumba la hekalu la gereza la Kilwa ni baadhi ya vivutio vikubwa vya mji wa Kilwa. Mbali na biashara, mji wa Kilwa haukuwa nyuma katika suala la dini, kwani dini ya Uislamu ilishika na kuota mzizi na kupelekea misikiti 99 kujengwa na kufanya dini ya Uislamu kukua na kurithishwa kizazi hadi kizazi. Baada ya ujio wa wageni hao, waliimarisha na kusimika nguvu ya utawala na kuunda dola yao. Hassan bin Ali maarufu kama Nguo Nyingi, mfanyabiashara mkubwa kutokea Iran, alimlaghai Chief Mnimbo na kujipatia ufalme wa Kilwa Kisiwani kwa nguo za sufi tu. Miongoni mwa majengo utakayokutana nayo mara tu uingiapo katika mji wa Kilwa ni hekalu la gereza la Kilwa. Hekalu la gereza la Kilwa au hekalu la gereza la Sultani Hussein Kubwa ni moja ya majengo ya kihistoria muhimu katika mji wa Kilwa. Jengo hili linasadiki lilijengwa kati karne ya 13 hadi 15 kuendelezwa mara tu ya ujio wa Wareno wakiongozwa na Vasco da Gama. Hekalu la gereza la Kilwa lina muundo wa kipekee ambao linaonyesha usanifu wa Kiislamu na ushawishi wa utamaduni wa Mashariki ya Kati. Neno gereza linatokana na ukubwa wa jengo hilo na pia linaloweza kutafsiriwa kama jumba kubwa. Jengo hili lilikuwa mahali pa ibada kwa Waislamu na eneo hilo, na lilikuwa na umuhimu mkubwa kama kituo cha dini na kitovu cha elimu. Sultani Hussein ambaye alijenga hekalu hili alikuwa mtawala ambaye akiongoza Kilwa katika karne ya 13 baada ya Kristo. Unaweza kujiuliza majengo haya yamedumu kwa muda mrefu, vitu gani vimetumika katika ujenzi? Ukweli ni kwamba majengo yote pamoja na hekalu la gereza la Kilwa yalijengwa kwa matofali ya mchanga, matumbawe na kusakafiwa kwa plasta ya chokaa. Muundo wake ulikuwa na minara miwili mikubwa ambayo ilikuwa sehemu ya usanifu wa jengo hilo. Minara hiyo ilikuwa na umbo la mraba na ilikuwa imejengwa kwa matofali ya mchanga. Mbali na minara, hekalu hilo lilikuwa na ukumbi mkubwa ukizungukwa na nguzo za mawe ambazo zilisaidia kusimamisha dari. Katika suala la hewa ndani ya hekalu hilo halikusahaulika, kwani hekalu hili lilikuwa na madirisha ya mviringo na pembe tatu ambayo yalitoa mwanga na kuingiza hewa safi kutoka baharini. Kipindi maeneo mbalimbali yakitumia mfumo wa kubadilisha bidhaa kwa bidhaa, yani barter trade.
Basi mji huu wa Kilwa ulikuwa umeshapiga hatua zamani sana, kwani sultani wakati huo aliyejulikana kwa jina la Sultani wa Kilwa, ndipo mfumo wa sarafu ulianza kutumika rasmi. Sarafu hizi zilipigwa chapa kwa kutumia teknolojia ya zamani, na sarafu hizi ziliundwa kwa shaba ambazo zilikuwa na muundo wa Kiislamu huku zikinakishiwa kwa picha za simba na tembo. Sarafu za Kilwa zilikuwa njia muhimu ya kufanya biashara na kufanya malipo katika eneo hilo na zilizoweza kutambulika kwa urahisi kutokana na muundo maalum. Sarafu hizo zilisafirishwa kupitia maeneo mbalimbali kupitia biashara ya kimataifa na mahusiano ya kidiplomasia. Mara tu baada ya kuanguka kwa tawala za sultani na matumizi ya sarafu yalipungua na hatimaye kupotea kabisa. Nilitaka kumaliza bila ya kukupatia faida moja. Historia ya neno Kilwa ni kwamba linatokana na neno la Kibantu Kwivola, ikimaanisha eneo lenye samaki wengi wa kila aina. Historia inaeleza kuwa wageni waliwasili jijini Kilwa wakishindwa kutamka Kwivola na kusema Kilwa, jina ambalo limekuwa likitumika enzi na enzi. Ninayekusimulia ni mimi Warda Salim na mtayarishaji ni Shafi Omar Kiduka. Karibuni Kilwa.